Jinsi gani ya kuweza kudownload Kali Linux katika PC yako. Cha kwanza kabisa kinachohitajika ni kuingia Google ama Chrome au browser yote unaweza kuitumia na kusearch neno Kali Linux. Baada ya hapo utabonyeza enter, kisha uta click link ya kwanza. Leo uta download kwa kutumia Vitual Box, yani uta download, utakuwa unatumia operating system mbili katika PC moja. Utabonyeza, baada ya kuingia utabonyeza hii button ya download, utabonyeza download. Kama unataka udownload kutumia iwe moja kwa moja ndio kama window yako, utabonyeza hii option ya kwanza install image. Na sisi leo tutatumia Virtual Machine kwa sababu inakuwa ni salama zaidi kuweza kulinda PC yetu. Baada ya hapo, kama PC yako ni 32 bit utabonyeza 32 bit, na kama 64 bit utabonyeza 64 bit. Pia leo utatumia Vitual Box au Virtual Machine ya aina ya Vitual Box. Hii VMware ni nzuri, ila ina nzuri zaidi ni ilikuwa imelipiwa. Pia Hyper hii ni aina mpya ambayo inatumika katika Windows moja kwa moja. Ila leo utatumia hii Vitual Box. Utabonyeza hapa hii alama download. Baada ya hapo utasubiri iweze kudownload. Itatokea hivi na GB 3, kwa unaweza kudownload GB 3 kamaliza kaendelea. Sasa itabidi baada ya kudownload hiyo Kali Linux itabidi tuwe na hiyo Vitual Box. Kwa hiyo utaingia tena Google na kusearch Vitual Box. Baada ya Vitual Box kusearch, utabonyeza hii link ya kwanza Vitual Box. Baada ya hapo utashuka chini, alafu utakutana na hii download Vitual Box 7.0, kwa utabonyeza hapo. Baada ya hapo utachagua, sisi tunatumia kwenye Windows, utabonyeza hii Windows host. Kama unatumia kwenye Mac utachagua Mac, ama PC yako ni aina nyingine utakagua hapa PC yako alafu kisha download. Kwa hiyo nitachagua Windows host. Baada ya hapo utasubiri iweze kudownload. Ina MB 111, kwa hiyo utaweza kudownload. Baada ya hapo utaweza kuelekea katika PC yako na kuweza kuanza kudownload kama ifuatavyo. Baada ya kudownload Kali Linux yako na Vitual Box, utaikuta katika directory au katika folder la downloads. Baada ya hapo utahitajika ku install Vitual Box ili uweze kutumia Kali Linux ndani ya Windows. Kwa hiyo uta click hapo ili kuweza kuinstall Vitual Box yako. So baada ya kusha click kama hivyo, itatokea kama hivyo, itajaribu pop up, alafu itaanza kama hivyo. Utabonyeza tu next, next, kwa sababu mimi ninayo sitaweza kuidownload kwa sasa. Kwa hiyo nita cancel kama hivi, ila utabidi uweze kuinstall yote. Baada ya hapo nitafungua Vitual Box ili kuweza kuinstall Kali Linux yangu. Baada ya hapo ishafunguka Vitual Box, bonyeza ile icon ya new, hiyo ya blue, ya rangi ya blue, ya icon ya new, uta click hiyo new. Baada ya hapo katika hii option ya name, hapa name utaandika jina lolote. Kwa hiyo kwa leo utaandika tu name Kali Linux, Kali Linux kama hivi. Baada ya hapo utaenda kutafuta hiyo Kali Linux yako yenye image unaweza kuidownload. Kwa ukishafika unaenda kutafuta kwenye option ya download, utakuta kama hivi Kali Linux. Kwa uta open. Baada ya hapo utabonyeza next. Processor moja itatosha, na baada ya hapo utajaribu create Vitual Box hard disk. Ni tutatumia hapa storage ya GB 20, ila kama unategemea tu na storage yako unaweza kuzidisha zaidi ya hapo. Baada ya hapo utabonyeza finish. Kisha baada ya hapo utaweza kubonyeza alama ya kijani iliyoandikwa start ili kuweza kuianzisha Kali Linux yetu iweze kuinstall katika Vitual Box. Napenda kutumia Vitual Box sababu haitoleta madhara hata kama ikiharibika Kali Linux yako huko katika PC yetu itaharibika. Hapo ndo itaenda kuanza kama hivi, Kali Linux yetu itaanza kujiboot. Tusubiri kidogo. Hapo usibonyeze chochote kama hapo ndo itaanza kujiboot kama hivyo. Alafu hapo utaenda kuchagua option ya start installer, utabonyeza enter. Kisha hapo ndo itaanza baada ya rangi nyeusi itatokea kama hivyo, itaanza kama maneno maneno ya kujiboot.
Itatokea option ya lugha, chagua lugha yote unayotaka, kama ile nitachagua English. Baada ya hapo nitachagua location. Location sasa Tanzania hapa hamna, nitachagua others. Alafu hapo Tanzania ipo Africa, nitachagua Africa, alafu kisha nitabonyeza continue, kisha nitashuka chini ili kuweza kutafuta Tanzania. Nitabonyeza Tanzania, nitabonyeza continue. Alafu nitachagua United States kama configure local. Baada ya hapo nitachagua lugha kwa ajili ya keyboard, nitachagua American English, kisha nitabonyeza enter ama continue. Hapo itachukua muda kidogo, ila mimi najaribu kupeleka mbele kidogo, ila kwa itachukua muda, jaribu kuwa na subira. Baada ya kusubiria iweze kujiinstall kama hivyo. Kisha hapo utachagua name of server kama unayo, utabonyeza continue. Kama huna unaweza ukaandika au usiandike. Kwenye host name hapo unaweza kaandika jina lolote unalotaka wewe. Mimi kwa leo nitaandika Bongo Coders. Kwa hiyo nitaanza Bongo Coders kama hivi, alafu nitabonyeza continue. Domain name, kwa hiyo unaamua kuandika kama unao utaandika, kama hauna utaweza kaacha. Kwa hiyo mimi nitaandika tu Bongo, alafu nitabonyeza continue. Nitaweza kusubiria kidogo hapo. Kisha nitaandika full name of user. Kwa hiyo jina langu lote kwa leo nitaandika Bongo Coders. Unaweza kuandika jina lako, ila mimi nitaandika Bongo Coders kama hivi, kisha nitabonyeza continue. Alafu username, hii ndio jina ambalo utaandika pale katika login. Kwa hiyo kwa leo nitaandika Bongo Coders kama hivi, alafu nitabonyeza continue. Kisha nitakuja kwenye password. Kwenye password hapa nakushauri uanze kuandika strong password, ila kwa leo tunaweza kutumia tu password ya kuweza kujifunza tu kwa hizo kuandika. Kwa password itakuwa ni 1234578. Kwa hiyo hii password nitaicopy, kisha nitaandika na hapa chini 1234578, alafu kisha nitabonyeza continue. Nitasubiri kama hivyo. Process hizi ni ndefu, ila imejaribu kuokoa muda. Baada ya hapo utabonyeza tu guided use entire disk, nitabonyeza continue. Baada ya hapo bonyeza tu continue, maana tulichagua kule GB 20, bonyeza continue. Subiri kidogo. Baada ya hapo nitabonyeza tu ya kwanza hiyo continue. Subiri hapo iweze kufanya partition. Baada ya hapo nitabonyeza finish partition kwa kubonyeza continue. Nitasubiria kidogo tena. Nitabonyeza yes ili kuweza kuwrite disk, data zote ziandikwe katika disk hii ambayo nimechagua kule GB 20. Nitabonyeza continue. Kisha nitaweza kusubiria tena. Kwa hiyo hapa itachukua muda kidogo, ila kwa leo tunaweza kusubiria kama dakika 15, tunaweza kuskip haraka haraka ili tuweze kuona kitu gani kimeanza. Baada ya hapo nitaenda kuistart hii virtual machine yangu, itatokea kitu kama hivi. Baada ya kuimaliza ile installation itatokea kitu kama hichi. Baada ya hapo itatokea kama vile mwanzo, ila usifanye chochote, usubiria tu. Itatokea rangi nyeusi kama hii, kwa usijali. Baada ya hapo itatokea Kali Linux kama hivi, utabonyeza ya kwanza, utabonyeza continue, alafu utaiacha iweze kujibuti yenyewe taratibu. Baada ya hapo itatokea rangi nyeusi, kwa hiyo usiweze kushtuka sana, unaweza kusubiri mpaka atapomwona dragon ametokea, nembo ya dragon. Nembo ya dragon hii hapa. Kwa hiyo hii nembo mpaka iweze kubadilika rangi kama rangi ya blue kama unavyoiona kutokea hapo chini. Kwa hiyo utasubiria mpaka iweze kumaliza hiyo rangi, iweze kama kumvaa awe kama kubadilika rangi yote ya blue. Kwa hiyo utaweza kusubiria kwa muda, kisha itabadilika, itakuja rangi nyeusi. Baada ya muda itatokea kama hivi login form. Hapa utaandika ile username yako na password. Kumbuka kama unaandika herufi kubwa andika herufi kubwa, kama herufi ndogo andika herufi ndogo. Kwa hiyo nitaandika Bongo Coders, ndio ilikuwa username yetu. Baada ya hapo nitabidi niandike password. Kwa hiyo password niandika 1234578, alafu nitabonyeza enter ili kuweza kusubiri Kali Linux yetu iweze kufunguka. Kwa hiyo baada ya muda, hii ndio Kali Linux yetu imeshaweza kufunguka kama unavyoweza kuiona iko hivi. Hapa ni baadhi ya tools ambazo zipo unaweza kuzitumia katika hacking. Hizi ni baadhi ya tools, ngoja nikuonyeshe hizi hapa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tools. Kipindi kijacho naweza kuonyesha tools moja baada ya nyingine. Fanya jambo la kuweza kusubscribe iweze kusaidia kuweza kukuza channel yetu. Asante.